Amka na Magazeti na Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Yes, basi leo ikiwa ni Januari tarehe 11 mwezi wa 10 na mwezi wa kwanza mwaka 2020, siku ya Jumamosi, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Basi tukianza na gazeti la Risasi. Gazeti la Risasi kurasa za mbele nasema kwamba sijaachana na bwana wangu, huyo ni official nai huyo. Naam, Baba Kanumba bado hali ni tete. Baba Kanumba bado hali ni tete. Harmonize atikisa ndinga za mamilioni. Na habari picha hapo kijana anajiachia. Tuende gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti kwa sasa mbele nasema kwamba Simba FC inapiga tu mapinduzi. Hapo vipi? Kotei anakuja Yanga. Aha. Kikao cha vigogo bondeni chamaliza kazi, kila kitu freshi. Moringa Karengo wafunguliwa milango. Naam. Tugeuza nyuma gazeti la Mwanaspoti upande wa michezo anasema kwamba kichapo Mourinho hatumuwezi Klopp. Naam. Twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kurasa za mbele nasema kwamba jinsi askari walivyonaswa wakiomba rushwa ya milioni 4.5. Naam. Mwanafunzi fukara aliyefanya maajabu kidato cha 4. Utapata katika ukurasa wa 4. Meya da angukia pua mahakamani. Simba Yanga kivumbi FA, ukurasa wa 24 utapata hiyo taarifa. Twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kurasa za nyuma nasema kwamba Simba Yanga kivumbi FA, Diamond aomba kula. Hiyo utapata katika ukurasa wa 21. Malima awaonya wachezaji Yanga. Tukienda gazeti la Mtanzania tukitazama kurasa za mbele nasema kwamba Trump afungwa mikono kuishambulia Iran. Tottenham kumkosa Kane miezi mitatu. Shule zilizotisha kwa Division 1 kali moja kali. Ina maana utapata katika ukurasa wa 4 taarifa hizo shule ambazo zimetikisa katika Division 1. Na madaktari watoa tahadhari za kiafya ongezeko la joto. Chadema waanza mwaka vibaya. Mahakama yapigilia msumari meya Dar es Salaam kung'olewa. Hapa tukiweza nyuma upande wa michezo, gazeti la Mtanzania anasema kwamba soka lake limefika mwisho, inatosha. Habari picha hapa inaonyesha huyo bwana hapo. Simba na Mwadui tena Yanga Prison, kazi ipo. Naam, twende gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe tukitazama kurasa za mbele kabisa hapa nasema kwamba Houseboy afungwa miaka 30 jela kumlawiti mtoto wa bosi. Umea wa jiji Dar es Salaam kizungumkuti. Hiyo ni baada ya kikundi pungufu kung'oa koti ya tupa pingamizi lake. Naam. Samia ashukia vijana wa CCM, vigogo wawili NIDA watumbuliwa. Tugeuza nyuma gazeti la michezo nasema kwamba michezo gazeti la Nipashe nasema kwamba Chelsea yajitosa kumwania Rema. Mbelgiji wa Yanga kicheko Zanzibar. Mbelgiji wa Yanga vicheko Zanzibar vilio. Mashabiki walia kukikosa dabi. Kocha huyo mpya aonyesha kukunwa na pasi za kasi pamoja na mwendelezo utaupata katika hilo gazeti ukinunua. Basi twende katika gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi kimataifa inasema kwamba ndege ya Ukraine yadaiwa ilitunguliwa na kombora ya Iran. Siasa Jumamosi, hesabu tatu zaitesa Marekani kuivamia Iran, Korea Kaskazini. Taarifa utaipata katika ukurasa wa 25. Naam, kula moja yashikilia umea wa Chadema da. Kura 16 zilizopigwa kumtaka aondoke, theluthi mbili ni kura 17. Aha. Simulizi za wanafunzi bora zenye furaha na majonzi, taarifa utaipata katika ukurasa wa 4. Tuende gazeti la Mwananchi kwa sasa nyuma upande wa michezo anasema kwamba kocha Mbelgiji alianzisha Yanga. Simba Yanga wapewa wabaya wao FA. Naam. Mahakama Kisutu yatupilia mbali zuio la kuvuliwa umea kwa Mwita. Naam, tuende gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru kwa sasa mbele nasema kwamba undani shule iliongoza matokeo kidato cha 4, na matokeo hayapo. Kuna matokeo kidato cha 4 na kuna matokeo kidato cha pili.
Dr. Shein ajivunja mapinduzi maendeleo miaka 56 ya mapinduzi. Tugeuza nyuma gazeti la Uhuru, tuone gazeti la Uhuru nasema kwamba mechi 26 zampa mzuka Mbelgiji Yanga. Diamond Eto'o kuwasaka kina Samatta. Yanga Simba zarudi FA. Twende gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za mbele nasema kwamba mabalozi watakiwa kuzingatia sheria za nchi. Mothers of Mercy yazidi kung'ara. Ni kisasi Simba na Mwadui Yanga yaangukia kwa Prison. CCM wagongana mwamba kumng'oa meya Dar es Salaam. Na ACT Wazalendo yamtaka msajili kuichukulia hatua CCM. Anywa sumu kwa kuferi mtihani kidato cha 4. Taifa utapata katika ukurasa wa 5. Inasikitisha. Mvua kubwa kutikisa mikoa 7. Na mtugeuza nyuma gazeti la Mtanzania Daima, sauti ya watu, upande wa michezo anasema kwamba Yanga yarejea mzungu, Yanga yarejea mzungu ngaka, mzungu wa ngaka huyo. Ni kisasi Simba vs Mwadui FC. Ni kisasi Simba vs Mwadui FC. Basi hayo ndio magazeti ya siku ya leo, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV. Jumamosi hii nzuri sana ya tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Basi usiache kunifuatilia katika kipindi changu cha magazeti ya asubuhi kila asubuhi inapokuwa kuna kucha na kujuza yale yaliyojiri nje na ndani mwa Tanzania kupitia magazeti. Asanteni sana.